Linawashukuru sana wananchi na wadau mbalimbali wa masuala ya amani, ulinzi na usalama ambao wametupa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha mwaka mzima tangu tulipoanza Januari mwaka huu wa 2020, kupitia changamoto mbalimbali ikiwepo mchakato wa uchaguzi, uchaguzi wenyewe, zilianza kampeni, mchakato wa uchaguzi, lakini ikaja uhesabuji wa kura, utangazaji wa matokeo, shangilio la aliyeshinda, aliyeshindwa, na mwisho tukamalizia sasa kwa kukamilisha zoezi lote la uchaguzi. Nawashukuru sana Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam kwa namna ambavyo walitupa ushirikiano. Lakini nawashukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama, nikianza na mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, lakini wakuu wa vyombo wote wa kanda kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kwa mwaka mzima na hadi tunasimama hapa, Dar es Salaam inaendelea kuwa ni mahali tulivu, lakini mahali ambapo ni shwari, ambapo panaendelea kuvutia wawekezaji kuleta na kuiweka mitaji yao hapa, kuwekeza mitaji yao hapa. Lakini nipende kuomba na kushukuru, ni kuomba pia, maandalizi ya kuomba. Niombe Watanzania wote, tunaelekea mwisho wa mwaka, tuendelee kuwa tulivu katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, yani Christmas, Boxing na mwaka mpya. Lakini tukijaliwa basi tuukamate mwaka wa 2021 tukiwa salama salmin. Na yote ambayo tulipewa kama ushirikiano kipindi cha mwaka jana, mwaka huu tunaendelea kuomba ushirikiano huo uendelee kwa mwaka ujao wa 2021. Nina taarifa pia za namna ambavyo tumefanya kazi vizuri. Manake haya ninayosema kwamba Dar es Salaam iko shwari, tunakwenda kwa data. Matukio kwa mfano ya uhalifu wa kawaida kwa mwaka huu ni matukio yaliyoripotiwa ni 128,068, lakini ukilinganisha na mwaka 2019 yalikuwa 138,024, lakini ukichukua hesabu hiyo utakuta kuna upungufu wa makosa 9,960 sawa na 7%. Kwa hiyo matukio kushuka kwa uhalifu wa jumla, tumeshusha uhalifu kwa 7%. Lakini ukija kwenye makosa makubwa, hayo makosa makubwa ni ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, ubakaji, wizi wa mifugo na kadhalika. Nako kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka huu ambao tunaumalizia, ambapo makosa makubwa kwa mwaka 2020 yalikuwa 9,915 ukilinganisha na makosa makubwa 11,066 kwa mwaka 2019, na hivyo kupata upungufu wa makosa makubwa 1,151 sawa na 10%. Kwa hiyo katika ujumla wa makosa makubwa na madogo tumeshusha kwa 7%, lakini makosa makubwa ambayo ndio yana madhara makubwa pia kwa maisha ya watu na uchumi pia tumefanikiwa kushusha uhalifu kwa kiasi hicho. Na ni kwa sababu hiyo naendelea kuwashukuru wananchi. Tumeyafanya haya sio kwa sababu polisi tulisimama peke yetu, tulikuwa pamoja na wananchi ambao wamekuwa wanatupa ushirikiano wa dhati kwa kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini wapo ambao wameendelea kushiriki kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutuwezesha vitendea kazi ili tusije tukasimama kwa kupungukiwa lolote. Kwa hiyo narudisha sifa kwa wote ambao tumeendelea kufanya nao kazi.
Aidha, katika mafanikio hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum lilifanikiwa kukamata wahalifu sugu 333 kwa kipindi cha Januari hadi ninavyotoa taarifa sasa. Hao wahalifu sugu walikuwa ni wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, wizi wa magari na makosa mengine ambatano. Lakini jumla ya silaha 9 na risasi 108 zilikamatwa kwa mchanganuo ufuatao. AK47 tulifanikiwa kukamata moja ikiwa na risasi 34. Bastola tuliweza kukamata 6, risasi zikiwa 34 pia. Shotgun tulikamata moja ikiwa na risasi 32. Mark 4 nayo tulikamata moja ikiwa na risasi 5. Niendelee kupongeza taarifa mbalimbali ambazo zilipelekea tukakamata silaha hizi zikiwa mikononi mwa majambazi. Na kinachosaidia tukakamata mapema ni taarifa tunazozipata. Taarifa zinavyokuja fiche tunazichakata na kuzifanyia kazi mapema, na matukio mengi haya tumekamata kabla ya kuleta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo niendelee kupongeza na niwaombe wananchi waendelee kutupa ushirikiano Jeshi la Polisi Kanda ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza ushwari huu. Tunapoendeleza ushwari Dar es Salaam, tunaendeleza ushwari wa nchi. Ikumbukwe Dar es Salaam ndio kila kitu. Ukiongelea mitaji mikubwa ni Dar es Salaam. Ukiongelea uchumi wa nchi ni Dar es Salaam. Ukiongelea wawekezaji ni Dar es Salaam. Kwa hiyo tuendelee kuweka Dar es Salaam kuendelea kuwa mahali rafiki na salama pa kuishi, lakini pa kuwekeza mitaji na ikaendelea kuwa salama. Pia Jeshi la Polisi Kanda hatukuwa nyuma pia katika kushiriki katika kupambana na uhalifu kupitia vyombo vya moto na uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Katika hili tumefanikiwa kuyafanya mengi, lakini idadi kwa ujumla ya vyombo vya moto vilivyoweza kukamatwa mwaka huu wa 2020, idadi ya magari yaliyokamatwa ni 422,932, lakini idadi ya pikipiki zilizokamatwa kwa makosa mbalimbali ni 5,604. Idadi ya daladala zilizokamatwa ni 160,977. Idadi ya magari binafsi na maroli yaliyokamatwa ni 261,955. Bodaboda waliokamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa ya kutovaa helmet na mishkaki, kubeba mishkaki, jumla yao ni 142. Lakini jumla ya makosa yaliyokamatwa jumla yake ni 563,909. Na magari yaliyokamatwa yanayopita kwenye barabara ya mwendokasi ni 176. Tuna kampeni kali ya kuhakikisha kwamba hakuna gari, pikipiki au mtu tu atakayeamua kupita njia hiyo. Hiyo njia ni sawa na njia ya treni. Treni inapoingiliana na chochote, chombo chochote cha moto kimekatisha pale, huwa matamko ya jumla ni kwamba treni imegongwa. Vivyo hivyo barabara ile ambayo ni ya mabasi yaendayo mwendo kasi ipo kwa ajili ya mabasi hayo. Mtu yeyote akiingia huko ameingia kwa matakwa yake mwenyewe, na pale anapokamatwa hakuna wa kumlaumu, ajilaumu yeye mwenyewe. Na wengi wamekuwa wananipigia simu wakiomba kwamba nimepita huko nimekamatwa, naomba hilo life. Hakuna sababu ya kunipigia mimi. Mimi mwenyewe sipiti mwendo kasi, lakini mtu ananipigia mimi akiomba Kwamba aruhusiwe kupita huko ni marufuku. Tutaendelea kusimamia na hili, hatuna mswalia mtume yeyote anayeingia huko. Hatujali nafasi ya mtu, hatujali cheo chake, hatujali idara anayofanyia kazi, watakamatwa na kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo magari yaliyokamatwa ni hayo, lakini madereva waliofikishwa mahakamani kwa sababu hiyo wako 34. Majarada ambayo tayari yanaandaliwa kwa ajili ya kutolewa maamuzi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kanda yako majarada 54 na majarada yaliyoko chini ya pelelezi yako 88. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba maeneo yote ambayo kanda maalum imepewa jukumu la kusimamia tunaendelea kuyatendea haki, na mpaka kufikia jana barabara zile ziko wazi, hatuna hata kosa moja la mtu aliyeingia kupita barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo mwitikio sasa ni mkubwa, watu wameanza kuelewa, na kwa sababu hiyo watapisha ili kuepusha ajali ambazo kimsingi wanakwenda kuzisababisha kwa kuyagonga magari yale yaendayo mwendo kasi, kwa kuwa ndio yenye mamlaka ya kutumia njia hiyo. Matukio yaliyovuta hisia za watu wengi kwa mwaka huu wa 2020. Tukio la kwanza ni lile ambalo lilihusisha wizi wa fedha kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 280, US dollar 402, euro 27 na 700, na pesa hizi ziliibiwa kutoka benki ya NMB, lakini wizi huu ulifanywa na kampuni ya ulinzi ya G4S, na wezi hao waliongozwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Christopher Rugemalira mwenye umri wa miaka 34 ambaye aliongozana na wenzake katika wizi huo watatu. Tukio hilo lilikuwa limetokea tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu wa 2020, na watuhumiwa wote walifikishwa mahakamani na kesi inaendelea huko. Tukio la pili lililovuta hisia pia ni la wizi wa fedha shilingi bilioni 2 milioni 82. Hizi pesa zilikuwa ni za NMB, ziliibiwa na waliokuwa walinzi wa SGA walioongozwa na mtu mmoja ambaye aliitwa Menjestus Dennis Mseleb. Yeye umri wake ni miaka 44, lakini alikuwa na wenzake wanne. Lakini katika ile ya kupokezana hizo fedha kununua vitu mbalimbali, tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 32 ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine, na wote tuliwafikisha mahakamani wakiwa na vielelezo mbalimbali ambavyo walikuwa tayari wameanza kuzitakatisha fedha hizo. Taarifa nyingine kwa umma ni Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeimarisha ulinzi kuelekea sikukuu ya Christmas, Boxing, lakini kuelekea mwaka mpya. Jeshi la Polisi Kanda likishirikiana na wadau mbalimbali zikiwepo kamati za ulinzi na usalama kuanzia ya mkoa, lakini zile tano za wilaya ambazo zinaunda manispaa, hizo tano za jiji hili la Dar es Salaam, tunaendelea kushirikiana pamoja na wadau wengine wa amani wakiwepo waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa na kata, lakini pia tunashirikiana na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka unaendelea kuwa salama. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sikukuu hii ambayo itakuwa na misa za mkesha zinafanyika katika hali ya utulivu na amani kuu. Na katika hili Jeshi la Polisi kupitia kamati mbalimbali za ulinzi wa makanisa yale ambayo yatakuwa na ibada za mkesha itashirikiana nazo katika mkesha huo kuhakikisha kwamba watu wanaabudu, wanakwenda kuabudu, lakini wakimaliza ibada zao Waweze kusafiri na kurudi salama majumbani. Aidha, tunachukua fursa hii pia kuwakumbusha madereva watakaokuwa wanaendesha vyombo hivi wakati wa sikukuu wajiepushe kutumia vileo au pombe ambazo mara nyingi zimekuwa ni chanzo cha kusababisha ajali. Mtu amekwenda mzima anaendesha, lakini kutoka huko basi ameshaharibu akili yake, anashindwa kumiliki chombo chake, na mwisho ni kuingia kwenye ajali ambayo inasababisha vifo, ulemavu na kuzalisha wategemezi. Tunaomba kila mmoja azingatie hayo. Lakini kwa wazazi, walezi, tunaomba katika kipindi hiki chote cha sikukuu hizi zilizopo mbele yetu, kila mmoja akae na familia yake, lakini wawalee watoto wao, waangalie watoto wao, wasiache watoto wakazagaa ovyo kwenye fukwe. Tumekuwa na matukio ambayo yametokea siku za nyuma. Watoto wako na wazazi, lakini wazazi wanazembea kwenye fukwe, mtoto anatumbukia, mwisho anakufa maji kwa kuzama. Lakini pia watoto wengine wanapoachwa kuzagaa ovyo kwenye barabara hizi, mara nyingi imekuwa ni chanzo cha majuto, ni mjukuu. Watoto wanapata ajali, badala ya furaha yanageuka ni majonzi na masikitiko kwenye familia husika. Tuwaombe kila mmoja atimize wajibu wake. Tuliangaliwa sisi na ndio maana tumefikia hapa tulipo. Ni wajibu wetu sasa kuhakikisha kwamba tunawalea watoto, tunawaacha katika mazingira rafiki na salama. Kama unaamua kutoka na familia, toka nayo, lakini hakikisha kwamba una uangalizi wa karibu. Lakini kama mnawacha nyumbani pia waacheni katika uangalizi ili kuhakikisha kwamba mnaporudi basi mwakute watoto wako salama. Na katika hili naendelea kusema, Dar es Salaam Polisi Kanda Maalum hatujapokea ombi lolote la kuendesha disco toto. Hatutegemei tukute watoto wamekusanywa kwenye kumbi yoyote. Tutaendelea na doria zetu za miguu, lakini tunazo pikipiki, tutakuwa na magari, tutakuwa na mbwa na farasi, na kote huko tutakapopita tunataka tukute watu wakiendelea kusherekea kwa kufuata sheria. Kila mmoja atii sheria, ili kwa kutii sheria basi tusiwe na misuguano isiyo ya lazima. Ukivunja sheria maana yake umetualika sisi kuleta nguvu kidogo ya kuhakikisha kwamba tunakumiliki wewe na kukuweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo tujiepushe na yale ambayo yanaweza kutuletea mfarakano usio wa lazima. Nimalizie tuanza kuwashukuru, malizie kwa niaba yangu mimi mwenyewe, lakini kwa niaba ya Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, nichukue fursa hii mimi kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas, Boxing, lakini mwaka mpya. Na kama ilivyo ada ya Watanzania, ikiwa Idi tunasherehekea wote, ikiwa sikukuu ya Christmas, Pasaka, watu wanasherehekea wote kwa pamoja. Tuendelee kukaribishana ili watu katika ukarimu huo tuendelee kuonja upendo wa Watanzania. Lakini kubwa katika yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusherehekea katika hali ya amani na utulivu. Nawatakia sikukuu njema ya Christmas, Boxing na mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. No. Ni viongozi wa serikali, majeshi na watu wengine tu wanaopenda kuvunja sheria. Na katika hili niseme tu, hakuna ambaye anaachwa. Ukiingia huko utakamatwa tu. Kwa hiyo tumewaelekeza hata vijana wetu ambao wanapenda kutumia hiyo njia, nimeelekeza gari ya polisi itakamatwa na itapelekwa kituo hicho hicho cha polisi na hatua itachukuliwa, na hilo linaendelea. Kwa hiyo yeyote anayeingia huko atakamatwa. Na niombe tu, kwa sababu taarifa sasa zimefika kote, kila mmoja amejielewa kwamba ukiingia kule unaingia kwa riski yako mwenyewe, yatakayokupata ndo hayo uliyokuwa unayataka. Kwa hiyo niwaombe, uwe vaa uniform, uwe na gari ya kazini, uwe na gari ya private, mwendo kasi ni kwa ajili ya mabasi yaendayo mwendo huo wa kasi na sio vinginevyo.
Vipi na yenyewe status yake, lakini kwa mwaka huu?
Maana nimesema kuna makosa ya kawaida, kuna makosa makubwa, kuna makosa ya kawaida, na yote nimeelezea katika makosa ya kawaida ambao na hiyo unyanyasaji, kutelekeza familia na nini, vyote hivyo vinaingia hapo kwenye hayo makosa ya kawaida. Tumefanikiwa kushusha kwa 7% kama ulikuwa unanifuatilia, lakini kwa makosa makubwa tumeshusha kwa 10%. Kwa hiyo hilo liko hivyo, sikuweza kuweka moja moja kwa sababu nikiweka moja moja itakuwa sio press tena, itakuwa ni washa ambayo tunaweza tukakaa hapa kutwa nzima tukijadiliana. Kwa hiyo pokeeni hivi, anayetaka ufafanuzi anaweza akafika ofisini kwangu kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Lakini hili la binti ni Stella, nisipokosea jina, ambaye amejinyonga akiwa mabusu, linaendelea kufanyiwa uchunguzi. Niliandikiwa na wazazi wa binti huyo wakiomba uchunguzi wa kina ufanyike kwa sababu kuna mambo wanasema kwamba hawaridhiki kwamba yule mtoto amejinyonga. Jalada la uchunguzi limeshafunguliwa na linapelelezwa na ofisi ya ZCO au mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda, na kwa sababu linaendelea kuchunguzwa, hatuna sababu ya kulisemea kwenye vyombo. Uchunguzi ukikamilika, basi tutatokea na kuelezea nini kilitokea kwa binti huyu ambaye alikuwa na wenzake wawili, walipopata dhamana akabaki peke yake na akapata fursa ya kujitundika sasa kwa kutumia madela aliyokuwa amevaa. Ni hayo katika hilo. Ni kweli kwamba pesa mabilioni ya wananchi, maanake zile pesa ni za wananchi na ziko kwenye mzunguko wa kawaida wa uchumi, zinapotoka kienyeji hivyo haziendi kununua chochote, ni namna ambapo mzunguko wa uchumi pia unakuwa umetikisika. Tulichokifanya kuhakikisha kwamba makosa haya yajirudii, kwanza tumepiga marufuku kampuni zote hizi za ulinzi ambazo kimsingi zinawalipa wale waajiliwa mshahara ambao ni mdogo, lakini wahusika hao hawana viapo vya kujikana nafsi zao kwamba wataendelea kuifanya ile hela itoke salama point A kwenda B. Tulichokifanya ni kwamba ni marufuku kusafirisha hela hizi zile bila kuomba escort ya polisi. Watakuwa na ile gari yao ya kusindikiza fedha, lakini watakuja kuomba askari wa polisi ili kuhakikisha kwamba pesa zile zinasindikizwa kutoka pointi moja kwenda nyingine na zikabaki salama. Na kutokana na hilo, tangu tulivyoanza hivyo hatujapata challenge yoyote, na niamini kwa mwaka 2021 tutaendelea kusimamia hilo ili pesa hizi za Watanzania zilizowekwa mabenkini huko ziendelee kuwepo pale kwa ajili ya kuendelea kusimamiwa na Benki Kuu, ziwe kwenye mzunguko wa kawaida na sio huo wa kunyofoa kienyeji kupitia hao watu wasio na kiapo.